Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kwa kunipa kibali kuja katika ziara hii ambayo tunatembelea vituo vya uandikishaji wa wapiga kura hasa wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pili nimshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa zoezi ambalo linaenda limeandaliwa na Tume yetu ya Uchaguzi Zanzibar na linaenda vizuri. Lakini kwa ujumla nimetembelea vituo vyote vya wadi ya Kiuyu na vichache vya wadi ya Mchanga Mdogo. Kwa kweli nimeridhika sana na taratibu za uendeshaji au za uandikishaji wa wapiga kura wetu wapya. Kubwa lililonifurahisha, zoezi linaenda vizuri na kwa mashirikiano, na nimejaribu kuongea na mawakala wote wa vyama vyote, wenyewe wameridhia, wanasema mwenendo ni mzuri. Ilikuwepo changamoto ndogo tu ya kimfumo, lakini mfumo baadaye umetulia, umeenda vizuri, na hakuna mtu yeyote ambaye amekuja kuandikisha akawa amekosa fursa hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia ndugu zetu wa tume, wameandaa vizuri na wamepanga vizuri, na kwa jumla watendaji wote wa Tume ya Uchaguzi ZEC ambao nimetembelea leo wako katika wadi ya Kiuyu na wadi ya Mchanga Mdogo, jimbo la Kojani, wamefanya kazi nzuri sana. Wamefanya mashirikiano makubwa sana na mawakala wa vyama vyote, wamefanya mashirikiano makubwa sana na watendaji wengine. Kwa ujumla kazi ni nzuri na imeenda vizuri kabisa. Imani yangu ni kwamba tumeanza salama, tunaenda kumaliza salama, shwari kabisa, tukiwa na mafanikio makubwa sana, hasa hasa ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Na pengine leo ni siku ya kwanza, kesho ni inaendelea siku mbili. Unawaambiaje wananchi pengine hasa katika kujitokeza kwenye kuandika daftari?
Ama ni swali zuri sana. Niseme tu, nitoe wito kwa wananchi na hasa wale vijana ambao wana sifa za kuandikishwa, na hata ambaye sio kijana akiwa ana sifa za kuandikisha hajawahi kuandikisha, basi wajitokeze kwa wingi na kwa wakati, waje washiriki katika zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kuja kutekeleza wajibu wao na haki yao ya msingi ya upigaji kura. Niwaambie tu wale ambao hawajawahi kujiandikisha na sifa wanazo, waje wajiandikishe kuja kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wetu, uchaguzi ambao viongozi wetu ambao wapo na tunatarajia wao wataendelea kuwepo tena, watimize wajibu wao wa kusema na mimi nimemchagua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na mimi nimemchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mema yote ambayo yanafanya na yanaonekana katika nchi yetu ya Tanzania na upande wetu wa pili wa Zanzibar.
Lakini mheshimiwa, kuna baadhi ya wanasiasa wanataka kulichafua zoezi, wanaingiza masuala ya kisiasa, unawaambia nini?
Naomba niwaambie ndugu zangu ambao labda wana mtazamo hasi katika zoezi la uandikishaji, wabadilike, wawe na mtazamo chanya, waachie wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye kuandikisha, na wasijaribu hata kidogo kuharibu mandhari hii nzuri ambayo tuko nayo. Wasijaribu hata kidogo kujaribu kuja kuharibu taratibu zetu za uandikishaji na kuingilia taratibu ambazo zimewekwa na serikali kupitia Tume ya Uchaguzi. Kufanya hivyo ni kosa, na ukweli kabisa serikali haitomvumilia mtu yeyote ambaye atafanya makosa kwa makusudi na bila halali. Atachukuliwa hatua za kisheria. Lakini tunachoomba wote wananchi waje kushiriki. Unaandikisha ushiriki, na ambaye huandikishi ushiriki. Ushiriki wako ni kuweka mazingira salama na kuwapa ruhusa wale ambao wana sifa za kujiandikisha waje waandikishe, ili waje watekeleze wajibu wao wa msingi ya kupiga.